Kwa Roho wako. Ee Baba, usinipite, nipe neema yako, niguse. Ee Baba, Ee Baba, Yahweh, neema Baba, niguse, niguse. Ee Baba, usinipite. Yahweh, nipe, ninakuamania Yahweh, oh, mwenye kuniwezesha, kuniwezesha, ninakuamania Yahweh, mwenye kuniwezesha, mwenye ninakuamania Yahweh, Yahweh, mwenye kuniwezesha Yahweh, Hey Baba, hallelujah, nipe, nipe, Hey Baba, hey Baba, hey Baba, Yahweh, nipe, hallelujah. Go.
Twende mbele za Mungu tena na tumuhimidi na tumshukuru kwa sababu yeye ametupenda. Tumekuwepo hapa katika ibada yake, na mahali hapa ni Mungu na ipo katikati yetu, anasema nasi, anazungumza nasi. Hebu nenda mbele zake, hebu mpe neno lako ambalo umeliandaa asubuhi ya leo kwamba Mungu nakuhitaji. Mungu wetu ni upendo, tena anatupenda upeo kadri jinsi inavyowezekana kukupenda yeye. Hebu zungumza na Mungu asubuhi ya leo, mwambie asante hata kuwepo hapa, mwambie asante hata kuwepo hapa, hata kufika hapa, mwambie asante. Mungu, tuko mbele zako asubuhi ya leo Mfalme, tunakutukuza, tunakuhimidi na pia tunakushukuru Mungu kwa sababu umetupa uhai, umetupa uzima, umetupa siku hii na umetupa zawadi Bwana kipekee. Na ndio maana tumekuona Mungu mfalme wa mbinguni ukituvusha kutoka siku ya jana na kuingia katika siku hii nyingine ambayo ni asubuhi nyingine, ambayo ni asubuhi mpya. E Bwana, tazama tunakushangilia Bwana kwa utukufu wako, ambavyo Mungu tunaona ni neema tu hata kuweza kuingia hii siku ya leo, ambayo katika wiki ni siku ya tatu, e Mungu mfalme, ambayo ni siku ya 15 Mungu katika mwezi wa Januari. Ni siku mwezi, e Bwana, ni nusu mwezi ambavyo Bwana tangia tumeanza mwaka huu Mungu tumekuona jinsi unavyosema nasi, unavyozungumza nasi, jinsi unavyotupigania Bwana kila mahali na mahali. Tumeona Bwana kwamba ni ushindi na zaidi ya kushinda, e Mungu mfalme. Yule adui alikuwa anatutafuta na kutuwinda ili atuangamize, lakini hakuweza kwa sababu Mungu umetulinda usiku huu. Tumeona Bwana mfalme wa mbinguni neema hii, e Bwana. Na zaidi Baba, tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo. Tunajikabidhi katika maisha yetu yote. Tunakabidhi familia zetu, tunakabidhi watoto wetu, tunakabidhi uchumi wetu, tunakabidhi hata biashara zetu, tunakabidhi maofisi yetu, e Bwana. Asubuhi hii Baba ni wewe mfalme, hatuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndiye Mungu hakika unayejua hata sasa kwamba tunafanya nini na tuko wapi. Na ndio Bwana tuko kwenye madhabahu yako. Tumekuja Baba mfalme kama tulivyo. Wewe ndiye unayestahili Bwana. Na wote Mungu Baba, damu ya Yesu Kristo aliye hai ikawafunike na kuwakomboa katika mauti, katika nguvu za giza, katika mapepo, katika laana, katika mateso na kila namna yote ya ubaya. Umeshindwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na zaidi Bwana mfalme wa mbinguni, tutembelee asubuhi ya leo Bwana, katamalaki Mungu mfalme wa mbinguni. Na ndio maana tunafurahi kwa sababu Bwana tumeingia kwenye nyumba yako ambapo Mungu kuna uhai, kuna uzima. Na leo ni siku, ni zawadi kwetu ambavyo Bwana wapo baadhi ya wengine hawakuweza kuingia na kuvuka, e Mungu, sio Kwamba wao wana dhambi kuliko sisi, bali ni huruma yako umetuhurumia, umeamua kutuachia hata leo Mfalme. Baba, tazama ni mapenzi yako, na tunaamini tumeandikwa tena kwenye kitabu chako cha uzima, tumefutwa katika hukumu, tumeona Mungu mfalme wa mbinguni kwamba wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliyetumba kwa mfano wako. Hata asubuhi ya leo mfalme wa majeshi, wengine wanaotusikiliza kupitia redio, wengine YouTube, wengine TV Upendo, Baba Mungu kawape utayari walioko majumbani, na wengine wamefungulia redio zao kwenye magari wanakwenda makazini. Kuna wengine wako nje ya nchi, Mungu mfalme, wanasikia Baba sauti kutoka sauti ya Kijitonyama. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu ambaye Bwana unayestahili Baba kuabudiwa na kusifiwa na kusujudiwa. Hatuna Mungu mwingine Bwana zaidi yako, na ndio maana Mungu hata leo tunaamini kwamba unakwenda kuwa pamoja nasi. Tunakwenda kinyume na maroho ya kuzimu, maroho ya kipepo na nguvu za giza, maroho ya wajenti, maroho ya mazoea, katika jina la Yesu una nafasi katikati yetu Bwana, na zaidi ukaponye mioyo yetu, ukaponye maisha yetu, ukaponye Baba kila kitu. Na leo tunakukabidhi Bwana ratiba zetu zote na mipango yetu yote na kila mahali na mahali Baba. Hata nikikumbuka kuna wanafunzi wa form 4, wengine wamefaulu, wengine hawakuweza kupita, lakini Mungu Baba sio mwisho wa kufeli, bali Mungu akaendelee Bwana. Na zaidi Baba, wengine ni form 2 hawakuweza kuvuka, Mungu mfalme wa mbinguni, sio kwamba Bwana imekuwa mwisho, bali Mungu kawape nguvu mpya. Wewe ni Mungu ambaye utakwenda kuwafuta machozi Bwana. Na zaidi Baba, hata nchi yetu hii naiweka mikononi mwako ikawe na amani. Na tukikumbuka Bwana rais wetu wa Jamhuri wa Muungano pamoja na rais wa Mapinduzi kule Zanzibar, wewe ni Mungu ambaye hakika umeziweka nchi hizi Baba, wewe ni mpango wako kamili katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba kwa sababu tunaiona amani. Wewe ndiye mlinzi wa walinzi, hakuna mwingine awezaye kulinda. Mungu mfalme wa mbinguni, ninakabidhi Bwana taifa lote zima mikononi mwako Bwana, ukawe pamoja nasi. Na wengine wanasafiri kwenda nchi za nje na maeneo mbalimbali, ninawafunika kwa damu yako, waepushe ajali na mauti. Kuna wengine ni wagonjwa, wako majumbani, wengine wako mahospitalini, wanahitaji msaada. Mungu mfalme wa majeshi Baba, kuna wamama wajane, kuna wababa wagane, kuna watoto yatima, wengine wameonewa, wengine wamedhulumiwa, wengine wameziakiwa, wengine wako mahakamani wanadai haki zao. Baba, asubuhi ya leo watembelee Bwana, wape nguvu mpya Mungu. Kuna wengine ni wafungwa, wamefungwa, wanatumikia kalenda vifungo. Kuna wengine Baba wana makesi. Asubuhi ya leo Bwana, wewe ndiye Bwana wa hukumu, wewe ndiye Bwana mwenye haki. Baba, watetee asubuhi ya leo Bwana. Asante Mungu kwa sababu mtumishi wako mchungaji Mwambeta namweka mikononi mwako asubuhi ya leo, na zaidi anapokwenda kusimama hapa ni chombo chako Baba asubuhi ya leo Baba, kikatumike kama wewe upendavyo, mpake mafuta yako mabichi, mpe maono na mafunuo Bwana. Na zaidi Mungu unakwenda kumtumia akisema waziwazi neno lako, na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni, likatupe uzima, likatupe upako, likatunenee yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja aliyeingia mgonjwa, aliyeingia tofauti na Mungu yote, Baba asubuhi ya leo wakafunguliwa wakaponywe kupitia neno lako Bwana. Ninakabidhi mikononi mwako kuanzia hivi sasa, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu wote tuitikie tuseme amen. Tuseme amen. Piga makofi mengi mengi asubuhi ya leo. Shangilieni Mungu. Tumshangilieni Mungu kwa sababu Mungu kwetu ni upendo, ametupenda. Tumeonana hapa na tumekaa kwenye kikao cha kumega mkate katika nyumba ya Bwana. Ni jambo la furaha sana na ni jambo la ushindi. Sio wewe, sio wewe. Mwambie jirani yako, mwambie sio wewe uliyekuja kwa akili yako. Haleluya. Alafu itikia Yesu ni Bwana. Hakika kama sio Yesu huyu tungekuwa wapi hivi sasa? Ungekuwa wapi kama sio huyu Yesu huyu? Sasa nitangaze matangazo machache alafu niwakaribishe watumishi. Kuna t-shirt ziko pale nje. Just do it. Ziko pale. Unaweza ukanunua na pia ukawanunulia marafiki zako. Kuna wengine ambao ni watoto yatima na wengine ambao unaweza ukanunulia vikundi mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuwapitia ukimaliza ibada hapo, na pia kuna diary ziko pale kwa bei zote ambazo zimewekwa hapo utazikuta. Kwa hiyo tunawakaribisha mpitie, na ninawakaribisha wote kwa niaba ya mchungaji Dr. Eliona Kimaro katika ibada hii. Mungu awabariki sana kwa utayari wako kuacha usingizi ukakimbia kwenye nyumba ya Bwana ukaanza na Bwana.
Ni jambo moja la baraka sana katika uso wa Mungu. Haleluya. Yaani hapo umepata kitu kipya ambacho ni cha kipekee. Na hivi sasa nichukue hatua kumleta moja kwa moja mchungaji, na wengine watambua mpo, lakini nichukue nafasi kwa kumleta mchungaji Baba Mwambeta, Yona Mwambeta, mchungaji wetu mkuu wa kanisa Moravian. Karibu sana.
Niwaombe tena tupungiane mikono namna hii, ishara kwamba tunasalimiana na wasalimia katika jina la Yesu. Tumheshimu Mungu, tumshukuru Mungu tena. Jehova Mungu, mioyo yetu tena imekata shauri asubuhi hii kukuabudu na kukutumikia Mungu. Asante Bwana kwamba umetuleta katika nyumba hii takatifu, katika madhabahu hii ya KKKT, mahali hapa pa Kijitonyama. Asante Mfalme kwamba Bwana umetuwazia mema asubuhi hii Mfalme. Neno lako limesema kila atakaye kuiona siku iliyo njema na itake toka kwako Mungu. Baba, tumewahi mahali hapa Mungu ili tuone siku iliyo njema katikati ya muda wote wa kutwa hii Mungu. Baba, unapogusa wengi katika siku hii, usitupite na sisi tupo mwamba uzima. Katika jina la Yesu tunakataa vita vya uadui, kazi za shetani, ulimwengu wa roho, roho za uharibifu na vita, katika jina la Yesu visiwe nafasi kabisa juu yetu ndani ya siku nzima hii. Tunaomba uso wako Mungu uende pamoja nasi tena katika jina la Yesu. Amen. Niwaombe tena tufunue Biblia zetu. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ile ya 10, tusome ule mstari wa 38. Leo tutaongeza, tutasoma na ule mstari wa 39. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari ule wa 38. Jana tulianza kusoma kwa sehemu, tulianza kusoma kwa sehemu tukiwa na mkazo sehemu ya imani katika kukabili impossibles zetu. Nafasi ya imani, imani kama nyenzo, imani kama silaha, imani kama nguvu yetu kukabili impossibles. Mstari ule wa 38 unasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mstari wa 39 unasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Amen. Jana tumeanza kusogea sehemu, tumeanza kusogea hatua. Hatua tulianza kusogea jana ni hii, kwamba tunapomtambulisha Mungu impossibles zetu na tunapopewa fursa ya kwanza kuzifanya au kwanza kutekeleza impossibles zetu kama watu wenye haki, usiache imani yako pembeni, utashindwa. Kilichomfanya Ibrahim aenda asiko kujua ni mtaji wa imani uliokaa ndani yake. Kamwe usibipu, usibipu, piga. Ona impossible yako inaisha kwa kutumia imani iliyo ndani yako. Jana tumeona kwamba kinachomfanya Mungu awe na furaha anapotaka kuiondoa hii impossible yako, Ni kiwango cha imani kilicho ndani yako. Anasema wale wenye kusita sita, roho yangu haina furaha nao. Jana tulikuwa tunajaribu kutengeneza makundi mawili, kwamba katika kundi la wenye haki, katika jamii ya wenye haki waliohesabiwa haki na Mungu, Mungu kuna wengine ana furaha nao, kuna wengine hana furaha nao. Hata kama umesamehewa dhambi zako, hata kama umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, panapotokea unaiacha imani yako pembeni, Mungu hana amani na wewe, Mungu hana furaha na wewe. Unapoibeba imani yako, ukibeba na wenye haki, ukibeba na kibali, Mungu anakufurahia. Wakati mwingine watu wanaisoma Mathayo Mtakatifu sura ile ya 15 haraka haraka. Wanaisomaga Mathayo Mtakatifu sura ya 15 haraka haraka. Biblia inasema namna hii, sikiliza, muda haututoshi. Biblia inasema namna hii. Petro akamwambia Yesu, kama wewe ni wewe mwenyewe ambaye nilikuwa na wewe masaa machache yaliyopita, kama kweli wewe ndiyo Yesu, niamuru mimi nitembee juu ya maji kama wewe unavyotembea. Sikiliza, jana tulikubalia namna hii kwamba ukiomba ukajibiwa, impossible hiyo sio yako tena. Ukiomba ukajibiwa, tatizo lililokunyima usingizi, tatizo lililokunyima raha sio lako tena. Tumekubaliana jana. Petro anamwambia Yesu, natamani nitembee juu ya maji. Najua mwanadamu kutembea juu ya maji kutokana na sheria ya flotation ya kuelea haiwezekani, lakini naomba kwa leo iwezekane. Tulikubaliana juzi kwamba mambo yote ambayo akili ya kibinadamu inakataa, hizo ndio zinaitwa impossibles. Wale waliosoma fizikia, sisi tunasema Newton is law of flotation, yani sheria ya kuelea, ya kuelea. Kitu gani kinaruhusiwa kuelea, kitu gani hakiruhusiwi kuelea kwenye fizikia? Kuna kanuni zake ili kitu kielee juu ya maji. Petro anasema kwa kanuni zile za darasani mimi siwezi kuelea, lakini kwa kanuni za ulimwengu mwingine unaogeuza impossibles kuwa possibles, ruhusu asubuhi ya leo nitembee juu ya maji. Akamwambia njoo. Ukishaambiwa njoo, kesi sio yako tena. Petro anaanza kutembea juu ya maji. Kuna hatua alizipiga. Tukifika mbinguni tutamuuliza alikanyaga kacha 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 kacha. Alafu ningekuwa Petro nisingeenda haraka. Usiende namna hii mbele za maji. Juu ya maji nenda taratibu. Sikilizia vionjo vya impossible inapogeuka kuwa possible. Nisikilize vizuri. Nikwambiaga siku nyingine warokole wanatofautiana. Wanatofautiana sana. Kuna wengine wanataka kusikilizia utamu wa muujiza, kuna wengine hawana haja hiyo. Mimi ni miongoni mwa wale wanaotaka kusikilizia. Hayakuhusu. Nisikilize. Akamwambia njoo. Baada ya kumwambia njoo, kwambia watu wengi wanasoma hii sura haraka haraka. Alipomwambia njoo, alipoanza kutembea juu ya maji, Biblia inasema Petro akaona shaka moyoni, akachukua kiwango cha imani akakipunguza. Kilichomfanya Petro azame ni Mungu kutokuwa na furaha naye.
Wahubiri wengi wanaishi hapo, utasikia imani yake ilimzamisha, imani yake ilimzamisha, imani yake ilimzamisha. Sikiliza, ni kweli imani yake ilimzamisha. Uhaba wa imani, kutindikiwa imani katikati ya impossible yako kunaweza kukuzamisha, lakini cha zaidi, Mungu huwa anachukia, hanaga furaha na watu wanaopunguza imani. Sikiliza, just do it, alafu maintain imani yako ndani ya impossible yako. Maintain imani yako. Kinachowaponza watu wengi, wanaishia nyumba zao kwenye renta. Yaani anaanza kujenga kabisa. Alikuwa na akili timamu na imani yake ilikuwa imembeba, lakini alipojenga akifika kwenye renta anasema kwa kweli, kwa uchumi ulivyokaa sasa mimi siwezi kuendelea. Kwa uchumi ulivyokaa sasa, hii nyumba labda miaka 10 ijayo ndio nitamalizia. Sikiliza, Mungu hajaahirisha, wewe ndio umeahirisha katikati ya safari. Haleluya. Haleluya. Ghafla umeoa, ghafla mnachelewa kupata mtoto na mkeo na mumeo, mnachelewa kupata mtoto, alafu unakumbuka hii ni historia, hii ni historia. Huwa kwetu sisi tunakuwa na utasa wa muda mrefu. Hapo tatizo sio la Mungu, tatizo ni la kwako. Umekumbuka mizimu ya kwenu kwamba huwa mnachelewaga kupata watoto. Umekumbuka mizimu ya kwenu kwamba inatakaga mimba, inatafunaga mimba kule kwenye tumbo la uzazi. Umeikumbuka hiyo. Sikiliza, wale walio na imani wana maintain imani yako katikati ya impossible yako, maintain imani yako. Kwa nini usiwaambie moyo wako kwamba sikiliza, ni kweli kabisa, mimba changa huwa zinaliwa, mimba changa huwa zinaharibiwa katika familia hii nilikoolewa, lakini kwa mimba yangu mimi, kwa tumbo hili la uzazi, kwa tumbo hili lilobarikiwa, kwa tumbo hili linalomheshimu Mungu, mimi nitakuwa wa kwanza kufuta historia ya impossibles zilizotangulia. Kwa nini usifike kiwango hicho? Kwa nini usifike kiwango hicho? Na saa zingine kama unaona imani yako ndogo, badilisha maombi. Mwambie Mungu, naogopa kukukosesha raha. Mungu, naogopa kukufanya usiwe na furaha. Nataka uwe na furaha saa zote. Kwa hiyo nitailazimisha hii imani, nitailazimisha, lazima iweko, ili Mungu wangu usikose raha. Badilisha. Kama unaona kuna udhaifu wa imani, badilisha namna ya kuitegemeza imani iliyo ndani yako. Badilisha mtazamo. Usifikiri sisi hatujaribiwage. Tunapitaka kwenye maeneo magumu magumu. Lakini ukipita kwenye maeneo magumu, ukiona jaribu linakuja namna hii, mimi namfunguliaga shetani kifungu. Nasema sikiliza shetani, imeandikwa ni aibu kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo namsomea shetani kifungu, siko tayari kuanguka kwa sababu imeandikwa ni aibu kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Shetani kuna nimempiga kifungu, anajua okay, bro iko safi. Bro iko safi. Badili namna ya kuinenepesha imani yako. Kwa hiyo kilichomfanya Petro azame ni kwa sababu imani yake ilitindika. Lakini kwa nini azame? Kwa nini azame? Alizama kwa sababu saa ile Mungu akamchukia. Mungu hakuwa na furaha naye. Kwenye impossible yako hakikisha 24 hours Mungu ana furaha na wewe. Sikiliza. Sikiliza vizuri. Wanamwambia Nuhu, Nuhu, muda hautoshi wa kusoma kila kifungu. Nuhu, sema ndio. Wanamwambia Nuhu, hiki ni kiangazi. Mbona unakata miti ya mvinje? Mbona unakata miti ya mvinje? Anasema ndio, nakata miti ya mvinje kwa sababu mvua kubwa inakuja.
Sasa hiyo ameondoka na shoka, amevamia miti ya mvinje, anakata. Anapotengeneza ile safina, anaigeuza namna hii, anaangalia wapi maji anaweza kupita. Wanamwambia mbona unaweka safina imekuwa ndefu mno? Anasema mvua ya safari sio ya kawaida. Wanamwambia Nuhu, tuonyeshe vyeti ulivyosoma kwamba wewe ni afisa wa utabiri wa hali ya hewa. Anasema sikiliza, kwa jinsi ya dunia hii sina vyeti, lakini kwa jinsi ya rohoni ninaiona mvua kubwa, ninaona watu wasichoona, ninaona dunia nyingine ambayo watu hawaoni, ninaona tofauti na wengine wanavyoona. Wewe uwe miongoni mwa watu wanaona tofauti na wengine wanavyoona. Uwe tofauti, uwe mtu wa pekee. Wewe umeagizwa utaishi kwa imani. Kuko wapi kuona kwako mbali? Wakati wengine wanaona mambo ni impossible, wewe lazima uone ni possible. Kuna mahali Biblia inanichanganya sana, inanichanganya sana. Inasema mtu wa rohoni huyatambua yote, ingawa yeye hatambuliwi na mtu. Yaani kampani unaitegemea hiyo mobu unaitegemea hiyo kampani, yani his court ya kibinadamu unayoitegemea itakuponza. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaona tofauti na wengine wanavyoona. Wangapi tunasafiri nao pamoja? Wangapi tunasafiri nao pamoja? Wewe unaona tofauti na wengine wanavyoona. Yaani imani ni kitu cha ajabu kweli. Utafikiri kinaua mind. Hakiui mind, kwa sababu pale ndio partition. Yasiyowezekana kwa wanadamu, yasiyowezekana kwa akili ya kawaida, yasiyowezekana kwa usomi, kwa Mungu sasa yana shule yake, yana nguvu yake, yana uwezekano wake. Yale ambayo yamekomea hapa, ukienda step namna hii, yana sura nyingine. Mimi nawafikiria wajasiriamali waliokoka wanafanikiwa sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu mtu yoyote mjasiriamali duniani, ukitaka kumtafuta mjasiriamali yote duniani, ukimkagua kimwili, ni mtu mwenye imani. Ukisema what is an entrepreneurship, ujasiriamali ni nini? Ni uwezo wa kuzalisha katikati ya vitu hatarishi na kuona faida ambayo wengine hawaoni wakati wa hatari. Ndio maana ujasiriamali kuna watu wana bipu bipu tu, kubipu bipu tu vitu, kubipu bipu, kufundisha kubipu bipu, lakini what is an entrepreneurship? You make production at a risky environment. Yaani unaona kabisa ninaweza kupika mandazi, lakini mvua inaweza kunikuta wakati nauza pale getini, halafu yakapeperuka, na inawezekana watu wakaja wameshiba, hawahitaji mandazi. Unakazana kupika, unakazana kupika, unakazana kupika. Umeona kabisa wanaweza kula ice cream, wasitamani tena mandazi. Unaendelea kupika, unaendelea kupika, unaendelea kupika. Hiyo ndio inaitwa imani. Inaitwa imani. Yaani unaenda kule China, unaenda kule wapi unakokwenda, unaenda Dubai, unaona manywele, mawiki, unaanza kununua mawiki. Lakini huku Tanzania, huku kuna kwambia, ila Watanzania wanapenda kunyoa nywele, wanapenda kunyoa nywele. Sasa hivi ni fashion ya kunyoa nywele, lakini unaendelea kununua mawiki, unaendelea kujumua mawiki, unaendelea kujumua mawiki. Unajua pengine wengine wako saruni, wako saruni wanakata nywele, unaendelea kununua mawiki. Hiyo ndio inaitwa imani. Ndio inaitwa imani. Na nikwambie kwa taarifa yako, for your own information, Mungu anapenda watu ambao wanaona impossible alafu wanaendelea na safari.
Soma hapa, anasema wale wote wasitao, wanaosita sita, Mungu hana furaha nao. Start your impossible. Usisite. Zinduka kwa jina la Yesu. Start your impossible. Usisite. Jana nilizungumza, unafyeka uwanja huku na neno, unafyeka uwanja huku na neno. Kiwanja toka umenunua kina miaka 30 hakijawahi kujengwa. Unafyeka huku na nena kwa lugha, unafyeka huku na nena kwa lugha, unafyeka huku na nena kwa lugha. Nuhu alikuwa anatengeneza safina huku anayaona maji. Nikiangaza naona kabisa maji hayo yatapanda, yatafika mpaka hapa kwenye safina. Yakizidi sana atakwenda hapa. Anapima vile vipimo. Wanamwambia mbona unarefusha sana safina? Anasema mvua isiyo ya kawaida iko wapi? Anasema mimi naiona. Msichokiona ninyi, mimi nakiona. Pewa kuona masafa marefu. Pokea kupewa kuona masafa marefu. Ona masafa marefu. Ukisikia mtu kila siku yaani ukishaanza biashara ya mayai wewe. Ukishaanza biashara ya mayai wewe. Yaani mayai siku hizi kila mtu anafuga kuku. Kwa hiyo utapata shida sana. Mimi nikwambia wakati wa kwako utakapoanza kutaga Mlimani City watakuwa wanahitaji mayai. Usiishi kwa historia ya mwingine. Just do it. Just do it. Yaani unataka kurekodi wewe, unafahamu sasa hivi rekodi, yani marekodi ma DVD yamejaa mitaani. Yaani unataka kurekodi au ujielewi? Kwanza amekuonea. Kwanza amekuonea. Yaani yeye ameimba tu, ameimba sukuma sukuma, twende twende twende, sukuma sukuma, ndiye amerekodi. Fikiria wewe umerekodi kwa nguvu ya uimbaji kama wa jana na juzi. Unisikilize, mfereji wake sio mfereji wako. Sikiliza, njia ya kwake sio njia ya kwako. Wala mtu asikubabaishe. Ndio. Juzi nilikwambia, juzi sipendagi sana kusema mambo ya kwangu, ila nasema kwa sababu ya kwako siyajui. Juzi tumekwenda na mke wangu, tumekwenda tunanunua beach. Ukituuliza sasa hivi kwa nini mnanunua beach, hata sisi hatuelewi kwa nini tunanunua beach kule Ziwa Nyasa. Kwa tumeanza tuna miaka kama mitatu tunalipa kidogo kidogo, ni milioni 10. Mpaka sasa hivi tumelipa milioni 6. Kwa tunaendelea kununua tu, tunaendelea kununua, tunaendelea kununua. Tunaenda juzi tunakuta bonge la barabara serikali inatengeneza. Tunawauliza kwa nini, wanasema bandari kavu inajengwa hapo. Bandari kavu inajengwa hapo. Just do it. Just do it. Just do it. Sasa ngoja nibadilishe na miondoko. Wanafikiri bandari kavu ikajengwa karibu na ile beach yetu, nini kitatokea? Tutapiga bonge la hosteli, madereva wote ndani. Na tutatangaza hakuna kulipa pesa ya Kitanzania, lazima walipe dola. Kwa sababu ni ziwa liko mpakani mwa Tanzania na Malawi, ni international. Just do it. Just do it. Just do it. Unisikilize, tulipomwomba Mungu aondoe umasikini, yeye ndio injinia wa namna gani anaondoa tatizo. Akipokea ajenda sio ya kwetu sisi, ni ya kwake yeye. Hey, wako wapi washindi wanaoelewa? Wangempigia makofi Bwana Yesu. Hebu msheki handi jirani yako, msheki handi, mwambie zinduka, mwambie just do it, mwambie just do it, mwambie just do it. Wangapi tunasafiri nao pamoja? Wangapi tunasafiri nao pamoja? Juzi tulizungumza habari za Yeremia, anaambia nunua uwanja wakati wa vita, nunua uwanja wakati wa vita, nunua uwanja wakati wa vita. Just do it and do it now.
Not tomorrow, today. Do it. Kitaeleweka tu mbele ya safari. Wewe usifikiri ya mbeleni, sio yako. Wanyakyusa wana mchezo fulani nimewahi kushuhudia. Njoo njoo kaka, tumalize dakika moja yetu imebaki. Zimebaki dakika mbili. Njoo kaka, unanichelewesha. Ni mzee wangu zamani, sio kaka. Wanyakyusa wana mchezo fulani hivi wa ajabu sana. Mmoja anatangulia mbele, mwingine anatangulia nyuma, lakini wa nyuma lazima ainamishe kichwa chake mpaka usawa wa kiuno cha aliye mbele. Kwa hiyo wanainamisha namna hii. Alafu huyu wa nyuma anamuuliza wa mbele, tufikire. Wa mbele anasema tukale, tufikire, tukale, tufikire, tukale, tufikire, tukale. Yaani anamuuliza tumefika tunakokwenda. Kazi ya wa mbele ni kujibu bado. Tumefika bado. Tufikire tukale, mumefika, tumefika bado. Aliye na uwezo wa kusema tumefika au hatujafika ni yule anayeongoza msafara. Nimtangaze Mungu Jehova ndiye anaongoza impossible yako, ndiye anaongoza impossible yako, ndiye anabeba impossible yako. Sikiliza, uwe mwaminifu kumsikiliza. The second control. Wangapi wanaona sasa kichwa kinasema the second control, the second control. Mungu alimwambia hivi Ibrahim, umetafuta watoto kwa muda mrefu hujapata, umezaa mpaka na hausikeri. Huyo hausikeri sio mwenye kubeba identity yako, mwenye kubeba agano anaitwa Isaka. Huyo umemtafuta kwa muda mrefu, umemtafuta kwa muda mrefu. Lakini Ibrahim alikuwa mvumilivu, akiulizwa tufikire, Mungu anasema tukale, tufikire, tukale, tufikire, tukale. Mwisho wa siku akamwambia Ibrahim, tumefika majira kama haya mwakani, mke wako atanyonyesha mtoto. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Atanyonyesha mtoto. Imani, shikilia imani yako. Saa ya impossible yako, usitindikiwe. Mwalimu Injinia Mushi, njoo tuombe baba, njoo tuombe. Imani zetu zisitindike. Mungu atatuchukia katikati ya impossible zetu.
Amen. Naomba inua mikono yako juu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo, e Bwana. Mfalme amani, umesema nasi kwa habari ya kuishikilia imani, to maintain our faith, mpaka ile dakika ya mwisho tukaona lile kusudi lako likisimama. Na mtumishi wako Paulo wakati anazungumza na Timotheo alimwambia, nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Baba, katika jina la Yesu tunawaombea watoto wako asubuhi ya leo, walioko mahali hapa na walioko mahali popote pale, asiipoteze imani yake kwa kutazama mazingira, kwa kutazama dhoruba kama Petro, kwa kutazama chochote ambacho kinawatoa katika imani, kwa kutazama au kuwa ndani yake na kusita. Tunakataa katika jina la Yesu. Wewe ukiongoza, e Bwana, hakuna linaloshindikana, yote yanawezekana wewe ukiwa kiongozi. Mfalme amani, tusaidie katika imani, tusaidie katika imani, tusaidie katika imani, tusaidie katika imani zetu, tusaidie katika imani zetu. Saidie baba huyu, saidie mama huyu, saidie kijana huyu, saidie na kila mmoja wetu, e Bwana, ili tushikilie imani hata mpaka tuzae matunda. Baba, uzikubali na uzibariki dhabihu na sadaka tunazokutolea tena asubuhi ya leo, kwamba neema yako ya kipekee ipate kutusaidia. Ni sadaka ambayo tunaitoa kusema, e Bwana, utusaidie imani yetu isitindike, imani isitindike, imani isitindike. Tuendelee kusimama katika imani hata kukuzalia matunda kwa kiwango ambacho umekikusudia, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Pigia na Yesu makofi mengi. Karibu baba mchungaji.
Tukiwa tumesimama tuinue mikono yetu juu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Jehova Mungu aitunze njia yako. Imani yako isitindike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uone impossible yako ikiwa possible kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tunakushukuru mchungaji juu ya imani. Imani ndio ushindi, na uendelee kuibeba imani inayokupa ushindi. Kwa hiyo niwakumbushe tena, t-shirt ziko pale na pamoja na diary ziko pale, unaweza kupitia. Na tunawakaribisha tena jioni kwenye ibada tena ya masifu.
Hallelujah.
Karibu praise team, na tuenende katika amani ya Bwana.
Hallelujah.
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Imba wewe juu kitini pa wimbo, wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Oh, imba wewe juu Baba, sifa kitini pa wimbo ukawe. Oh, imba wewe uketie kitini pako, wimbo ukawe. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana nizimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana nizimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, na kuabudu, na kuabudu wewe uketie kitini pa